أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Rahalu wama rahalu uhayla widadi illa bihusni tasabburi wa fuadi. Rahalu wama rahalu uhailu widadi illa bihusni tasabburi wa fuadi. Saru walakin khallafuni ba'dahum huznan asabbu ad-dam'a sawba ihadi. Wasarat biqalbi almustahami rikabuhum ta'alu bihi jabalan wa tahbitu wadi. Wa khalat manaziluhum faha hiya ba'dahum qafra wama fiha siwa al-autadi. Abu Abdullah al-Husayn pamoja na wanawe na wake zake na familia ya Mtume wameondoka Madina. Waliiacha Madina kuelekea katika ardhi ya Karbala. Lakini waliondoka Madina si kwa sababu ya mapenzi yao. Wameondoka Madina wakiniachia huzni. Kila nikiufikiria msafara wao, huzni na masikitiko yananijaa, lakini navumilia na ninasubiri. Wameondoka wakaelekea Karbala, wakaniachia huzni, wakaniachia machozi, ndicho kilichobakia. Kila ninapowakumbuka, machozi, huzni huwa inanimiliki katika macho yangu. Walipoondoka, nikifikiria msafara wao na waona vile wanavyopanda milima na vile wanavyoshuka mpaka wakafika katika ardhi ya kuuawa na ardhi ya kifo. Wa khalat manaziluhum faha hiya ba'dahum qafra wama fiha siwa al-autadi. Baada ya msafara wa Karbala, ukiangalia nyumba za Ahlul Bait, nyumba za watoto wa Mtume ni kafra, ni magofu, yamebakia tu miti na kuta, hakuna hata mtu yoyote anayeishi katika nyumba hizo. Wa khalat manaziluhum faha hiya ba'dahum qafra wama fiha siwa al-autadi. Walau waqaftu biha wuqufa muawwilin wa bimuhjati lilwujdi Qadhu zanadi abki biha turan lifaqdi sababati wa asihu fiha taratan wa unadi ya daru aina mada dhawuki. E wallah, ya daru aina mada dhawuki ama lahum ba'da tarahuli anki yawmu maadi. E wallah, naposimama nikaangalia nyumba za Ahlul Bait, nyumba ambazo Mungu amezisifu wakasema, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Majumba hayo yamekuwa magofu, kila ninapoyaangalia machozi na huzuni yananimiliki. Napiga kelele na waita watu wake waliokuwa wanaishi katika majumba hayo, na yasemesha majumba ya daru aina madha dhawuki, wakazi wake wako wapi? Je, kuna siku watarudi katika ardhi ya Madina? Ya daru aina madha dhawuki ama lahum ba'da tarahuli anki yawmu maadi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Al-Imam al-Husayn wakati anataka kuondoka Madina, jambo la kwanza alilolifanya ni kwenda kuaga kaburini kwa babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Akaenda kaburini siku ya kwanza, akarudi siku ya pili. Siku ya pili aliporudi akasimama akawa anaswali. Baada ya kuswali kwa muda mrefu, ilipokaribia alfajiri, akaweka kichwa chake kwenye kikuta cha kaburi la babu yake Mtume. Alipopata usingizi, akamuona babu yake Mtume fi katibatin min almalaika wa ra'ilin min alanbiya. Mtume yuko katikati ya gurupu kubwa la malaika na gurupu la mitume, wamemzunguka Mtume. Mtume alipofika akamchukua Husaini akamkumbatia, akamweka kwenye kifua chake, alafu akamwambia Husain, bunai Husain, kaanni bika an qaribin madhbuhan bi ardi Karbala, mwanangu Husain, kana kwamba ninakuona muda si mrefu karibuni utachinjwa katika ardhi ya Karbala. Fi usabatin min ummati, watakao kuchinja ni gurupu la umma wangu. Mwenyezi Mungu asiwape shafaa yangu watu hao. Bunai Husain, inna ummaka wa abak, hakika mama yako na baba yako, wa akhak, na ndugu yako, qadimu alayya wa hum mushtaquna ilaik. La ilaha illa Allah. Ndugu yako Hasan, mama yako Zahara, wote wamekuja wanakutamani, wanakuambia tena wewe huna muda wa kuishi duniani. Fala ajala la ajal, Husaini, haraka njoo kwetu ukutane na ndugu zako, ukutane na babu yako. Fasara al-Husain yanzuru fi manamihi ila jaddihi Rasulillah, akawa Husain anamwangalia babu yake Mtume, wayabki, huku analia, wayaqul ya jadda la hajata li fi rujui ila dunya khudhni ma'ak as'alu llaha an yaqbida ruhi is'al llah an yaqbida ruhi, babu naomba unichukue, siko tayari kurudi tena duniani. Muombe Mungu Muombe Mungu aichukue roho yangu nikiwa usingizini, nsirudi tena duniani. Akamwambia tena babu yake, babu, adkhilni fi qabrik hatta astarih min hadhihi almasaib. Babu, naomba uniingize kaburini kwako ili nipumzike na haya mabalaa ya dunia. Faqala lahu jadduhu Rasulullah, babu yake Mtume akamwambia, ya bunay ya Husain, la budda laka min arrujui ila dunya hatta tadhuqa shahada. Husaini, lazima urudi duniani, uwezi ukafika huku tuliko mpaka uonje shahada. Fatanala ma qad kataba Allahu laka min alajri alazim walmanazili rafia, ili upate yale malipo aliyokuandalia Mungu haya, mpaka upate shahada, ndio utapata daraja hili tulilokuwa nalo na daraja la juu. Kullu shay'in lahu thamanun la yumkin an tunala hadhihi ad-darajat hatta taqifa ala masra'i waladika Ali al-akbar. Kila kitu kina thamani. Huwezi daraja hili ukalipata mpaka usimame mbele za kifo cha mwanao Aliyul Akbar, shabihu Rasulillah, umuone anavyokatwakatwa, ndio utapata daraja hili. La yumkin an tanalaha hatta taqifa ala masra'i akhika Bilfadl al-Abbas, la ilaha illa Allah. Huwezi ukapata hili daraja mpaka usimame uone ndugu yako Abul Fadhl al-Abbas alivyokatwa mikono yake yote miwili, akabakia kwenye mapambano hana la kufanya, akapigwa nguzo ya kichwa, akapasuka kichwa na ubongo ukawa unatoka, akaanguka, anamuita kaka yake, ya Aba Abdillah adrikni. Hussein anakwenda kumuona kaka yake na mdogo wake, anasema alana kad inkasara dhahri, sasa tena sina uwezo wa kufanya lolote. Hussein, daraja hii utaipata hatta tahmila tiflaka ala sadrik fayudhbahu bisahmi harmala min alwaridi ila alwaridi, la ilaha illa Allah. Daraja hili utalipata, lakini kwa sharti umbebe mwanao achinjwe, apigwe mshare, uingie upande huu utoke na upande mwingine. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sallat ala jismi lhusaini suyufuhum faghada lisajidati dhuba mihraba. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.